Leo tutaenda ongelea jambo la muhimu sana. Mada yetu ya siku ya leo, ndugu wapenzi, inatafuta sema ya kwamba je, ni halali kwa Mkristo kusikiliza miziki za dunia? Kwa sababu tunaona miziki ya dunia inajikita sana kabisa, inajikita sana. Wamoja wanaambiliwa kusikiliza miziki ya dunia ni zambi, haiko halali Mkristo kusikiliza miziki ya dunia ni zambi, tuachane na ile miziki. Mambo mengi sana. Ukisikiliza miziki ya dunia, unajikogotea mikosi maisha yako, unajitilia shetani anaingia nyumbani kwako, shetani anaingia ndani mwako kusikiliza miziki ya dunia. Miziki ya dunia haiko halali kwa Mkristo kusikiliza mambo kama ile na kadhalika. Mambo mingi. Watumishi, mapasta wanaambia watu wasisikilize miziki ya dunia, waisikilize hivi na hivi, miziki ya dunia haistahili kusikiliziwa nini, lakini tunaona mafutbole watu wanatizama, ni mashabiki na vile vile baadhi ya watumishi wamoja ni mashabiki vile vile wa maklab za football. Unaona? Je, miziki ya dunia hayo ndio halali tu Mkristo hawezi kusikiliza? Je, anaruhusiwa kutizama football na kuwa mshabiki mkubwa sana wa timu ya football? Eza kuangalia filamu? Unaona? Je, sasa mada yetu ya siku ya leo natafuta kusema ya kwamba je, ni halali kwa Mkristo kusikiliza miziki ya dunia? Ni halali, yani kama tunagusia miziki ya dunia tunataka kugusia kwamba kwa sababu miziki ya dunia mpira wa vikapu, mpira wa miguu, kache, filamu vile vile nayo za Hollywood huko za Nigeria vile vile zote ni filamu na zote ziko katika familia moja. Ukikataza mtu asiangalie, ukimwambia mtu kuangalia miziki ni zambi, ni zambi, Mkristo astahili.
Football.
Yaani natafuta kumaanisha Mkristo astahili kuangalia na filamu, astahili kuangalia na mpira mache na chezo, astahili kuangalia katika runinga vile vile. Je, sasa leo tutaenda kuona kwamba je, ni zambi kabisa Mkristo kuangalia ile miziki za dunia, aiza haiko zambi kusikiliza hizo miziki? Mimi kungambo yangu naweza sema ya kwamba Mkristo yoyote kusikiliza miziki za dunia haiko zambi. Mkristo kusikiliza za kutizama miziki za dunia haiko zambi, kusikiliza miziki za dunia sio zambi. Lakini kitu gani kinaweza tuma kiwe zambi sasa?
Kitu gani
Kusikiliza hizo nyimbo zinaweza kukusababishia wewe utende zambi katika maishani mwako.
inaweza
Sasa tuone namna gani miziki ya dunia na filamu za kidunia inaweza kusababishia mtu kutenda zambi. Kwa sababu Biblia inasema kwamba imani chanzo chake ni kusikiliza, na kusikiliza inatoka ni kwa neno la Mungu peke yake.
chanzo imani
Na hivyo kusikiliza nyimbo hizo za kidunia itajenga imani nyingine za kidunia. Maana hicho njo unachosikiliza. Na ndio maana Mtume Paulo alisema kwamba kila kitu ni kizuri, lakini si vyote ambao vinafaa.
na ukio
Yaani natafuta kumaanisha kwamba ukiwa mtu ambao uko na Roho Mtakatifu, aisa unajazwa Roho Mtakatifu, hautachukua hata dakika moja kabisa kutizama nyimbo hizo za kidunia. Kwani sasa tutizame filamu ambao tunaona, nyimbo zote ambao tunazosikia, nyimbo zote ambao tunasikia zina utukufu kwa yule ambaye aliye kusudia kusikiliza muziki, esa kutizama filamu vile vile, esa na tujua kwamba nyimbo zote hizo ambazo zinaimbwa na filamu hizo ambazo zinachezewa inaweza ikatukuze Mwenyezi Mungu, aiza inaweza ikamtukuze shetani vile vile.
kutizama vile vile, unaona
Inabidi sasa sisi tuwe makini kabisa kwa vitu ambao tunasikia, kwa vitu ambao vile vile tunaangalia na macho yetu kabisa. Sasa ukitaka kujua ubaya wa nyimbo utizame, ukitaka kujua ubaya wa nyimbo utizame, eza usikilize vile vile, na filamu ni vile vile. Unaona?
Wewe peke utajipatia jibu ndani ya roho yako. Unaona, utajua hii nyimbo inaelekea fasi fulani, hii nyimbo nayo inaelekea fasi fulani. Hii nyimbo inapatia Mungu utukufu, eza hii haimpi Mungu utukufu. Kuna nyimbo kabisa, wandugu wapenzi, hata watunga nyimbo za gospel, watunga nyimbo za injili yao, unakuta nyimbo ambao wao wanatunga, unakuta zingine nyimbo kabisa, uangalie, utaangalia mavazi, utaangalia uchezaji wao vile vile, ni mambo ambao inaenda kinyume kabisa.
Ni utakuta
Utakuta hata mivalio yao, uchezaji wao vile vile, utakuta haimpi Mungu utukufu. Nao wa kuimba nyimbo za injili haimpi Mungu utukufu kabisa. Unaona? Na utakuta watu hawa nyimbo za kidunia wakipiga katika makumbi fulani fulani, kwenye makonsere mbalimbali, kwenye kuburudisha watu vile vile, utakuta watu wanatiririka huko maelfu na maelfu za watu, wanatiririka huko maelfu na maelfu za watu kabisa, wanaenda katika hizo ukumbi kutizama hiyo mziki. Unaona? Na utakuta wale ambao wanaenda kule ni wanani? Utakuta baadhi ya asilimia nyingi kabisa ambao wanaenda kule ni walokole. Wakristo ndio wanaenda wengi kule kabisa kutizama. Hata wasikie mwanamuziki iko sehemu gani hapa kwetu na pale kwenye mwanamuziki atapiga hiyo, ataburudisha watu, kuna kilomita 400, sasa kilomita 300, yeye atalipa tiketi aende. Kuna wengine wanatoka katika nchi za nchi za kigeni, aende tu kutizama show ya msanii fulani. Lakini tujua kwamba Timotheo wa pili mstari wake wa 16 inatuambia kwamba jiepusheni na maneno yasiyo na maana ambayo si ya dini, kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu.
Unaona ya kwamba
Timotheo nasema vile. Inabidi sasa, wandugu wapenzi, tujiepushe kwa hiyo yote. Wewe pekee unajua kwamba ule mwanamuziki nyimbo zake zote wa anatunga haziko nyimbo halali za kumpatia, haziko nyimbo za umungu kabisa, ni nyimbo za kidunia na mivalio, uchezaji wao ni mbaya kabisa, lakini wewe unajikita ndani, unaenda kutizama show na unajiita uko Mkristo vile vile. Lakini kitabu cha Mezali kinatuambia kwamba Mezali 4 mstari wake wa 23 nasema, linda sana moyo wako kuliko vitu vyote ulivyo, maana huko ndiko zitokako chemchemu za uzima.
cha Mezali wapendwa
Wapendwa wa ndugu wapenzi, tujue ya kwamba moyo una njia mbili. Wandugu wapenzi, tujue kwamba moyo una njia mbili. Kuna njia ya kuona na njia vile vile ya kusikia. Sasa wandugu wapenzi, ikiwa sasa masikio yako ikisikia kitu chochote ambao kiko nje ya Ukristo vile vile, hapo itakuwa imani yako inayumbayumba kabisa, imani yako inayumbayumba na utakuwa umeshaingiliwa na roho muovu katika maishani mwako.
masikio
Unajua kwamba kwa masikio vile vile tunaweza tukaruhusu mazuri, eza tunaweza tukaruhusu Yesu Kristo, eza tunaweza tukaruhusu Mwenyezi Mungu aingie ndani mwetu, na kwa masikio vile vile tunaweza tukaruhusu hofu aiza mabaya aiza takataka ingie ndani mwetu vile vile. Unaona, kwa macho nako tunachukua macho nako. Kwa macho tunaona, tunasoma na tunapendezwa na kitu fulani vile vile. Na hiyo vile vile kwa Mkristo kusikiliza nyimbo za dunia na kutizama vile vile filamu za kidunia vile vile, inaweza kukusababishia zaidi sana Mkristo huyo zambi zake zidi kuongezeka, eza zitakusababishia vile vile kutenda zambi zaidi.
Maana Biblia inatuambia katika kitabu cha Mhubiri 7 mstari wake wa 5.
Heri kusikia lawama za wenye hekima kuliko mtu kusikiliza wimbo wa mpumbavu.
Sasa tuende kusoma Mathayo 7 mstari wake wa 26 hadi 27 inataka kutuambia nini?
Yesu alisema mtu yoyote atakaye yasikia maneno yake halafu asiyafanye atafananishwa na mpumbafu.
Sasa wandugu wapenzi, mpumbafu ni nani? Mpumbafu ni nani? Kumbe mpumbafu ni yule mtu ambayo azingatii au kutii neno la Mungu katika maishani mwake. Au tunaweza sema kwa lugha nyingine, mpumbafu ni yule mtu ambayo hajaokoka bado, hajaokoka kabisa. Unaweza kuwa unaenda kanisani kila wakati, unaenda kanisa kila siku, lakini wewe bado haujaokoka, haujaonesha ile action ya kuokoka katika maishani mwako. Unaweza kuwa unasoma neno, unahubiri neno la Mungu huko mbele, lakini haujaokoka. Lakini wewe njo wa makesi kila wakati na kukamatiwa na wanawake, wewe njo makesi kila wakati, na wewe vile vile wewe uko unasoma neno la Mungu mbele. Unaona, haujaokoka bado. Unaweza kuwa unasoma neno la Mungu, unafundisha watu, unahubiri, lakini haujaokoka. Na ndio maana tunaona watumishi siku hizi wengine wako na makesi, kesi zingine ziko katika mahakama huko za maubakaji nini na nini, mambo mengi. Unaona, hao watu vile hawajaokoka bado kufuatana na mwajibu wa Biblia vile vile. Unaona? Ndio ile. Maana ukiongozwa na Roho Mtakatifu au ukikuwa na Roho Mtakatifu ndani ya maishani mwako, sasa ndani ya maisha yako wewe hautasukumwa kwa kufanya mambo kama ile ya maubakaji na wanawake nini na nini, hakuna katika maishani mwako. Lakini ujua kwamba wewe hauna kitu kabisa. Roho Mtakatifu ajengi kabisa makao ndani ya mwili wako kabisa. Njo hivyo wa ndugu wapenzi, kumbi Mkristo vile vile hastahili kabisa kusikiliza miziki kama hizo.
Mwili wako
Mkristo halali kabisa stahili kabisa kusikiliza miziki kama hiyo, hastahili kusikiliza kutizama mafilamu, kutizama filme za ma Hollywood, filme za ma Nigeria, filme zingine zingine zile ambao azimpi Mungu utukufu. Maana kuna watu wengine, kuna filme za Kikristo, kuna miziki za Kikristo mtu anapasha kusikiliza kama vile kawaida yake, unaona. Lakini kuna nyimbo zingine kabisa na filamu zingine mtu hastahili kutizama kabisa katika maishani mwake. Na vile vile tunaona football, kunaona filamu, music na michezo nyingine nyingine, hizo zote ziko katika familia moja. Unaona, ziko katika familia moja na hakuna kitu ambacho kiko juu ya ingine, vyote viko sawa. Ukikataza mtu asitizame muziki, miziki wanavaa vibaya, wanafanya hivi, wanafanya hivi. Ujue kwamba upande wa football, eza upande wa mpira wa miguu vile vile, eza mpira wa vikapu vile vile, nako hivyo hivyo ni zambi tu tele. Unaona? Sasa ukataze mtu muziki, umuruhusu mtu atizame kabumbu, akuwe mshabiki mkubwa sana, wengine wanajiua nini na nini. Tunaona ni mambo ambayo haikubaliki kabisa ukijikita kabisa umungu ukijikita kabisa ndani ya maishani mwako.
hiyo sana
Na matatizo kama hayo ni matatizo ambayo inakumba sana fikra na akili sana za Wakristo.
na inakumba
Ndio maana tunakuwa tunafuata habari moja eza maushuhuda, oh, kusikiliza miziki ile haiko mzuri nini na nini, ukienda kanisani unafukuza pepo, so ukifika nyumbani kwako tena unachele muziki unakuwa kama vile unakaribisha pepo ya vile. Kwa sababu ukijikita sana fikra na akili zako kabisa zikijikita sana miziki ya dunia itakubeba ufanye zambi ambao wewe ungefanya, itakubeba katika itapotosha imani yako ambao uko nayo. Na ndio maana tuchambue tena kwanza. Utakuta wanamuziki wa kidunia kweli wana vipaji, wana kipaji, akitunga nyimbo nasikia kabisa ikitoka katika studio ni nyimbo kabisa, ukisikia ni nyimbo kabisa, inafundisha kabisa, unaona? Ana kipaji, alipewa kipaji. Na vile vile unaweza kuta kuna muziki nyingine ya kidunia vile vile.
unaona ile
Ni sauti mtu akiimba muziki unakuta ni sauti nyororo kabisa, ni sauti ya nyororo. Kuna wengine wanamuziki wa kidunia vile vile wakikuwa katika hizo show zao unakuta wanainza ingiza na mambo ya giza, pepo njo pale ya kuimba pepo njo zinaanza imba na nafasi yake vile vile. Unaona, zinaanza imba nafasi yake vile vile. Unakuta sauti ni nzuri na ni nyororo kabisa. Lakini sasa kwa kusikiliza muziki hizo za kidunia ni lazima sasa uzingatie vitu vitatu katika maishani mwako. Sasa uzingatie vitu vitatu unaposikiliza nyimbo kama hizo. Unaona, kwa sababu nyimbo zote za kidunia ziko nyimbo za kusikia. Kuna nyimbo zingine mtu hastahili kusikia kabisa.
Naelimisha watu kwa sababu
Unaona, hakuna mafunzo moja iko naelimisha watu kabisa wanapotizama weza kusikiliza hiyo muziki za kidunia.
mua
Unaona. Sasa wewe ukiamua kusikiliza muziki hizo za kidunia, ujua kwamba unapasha kuzingatia vitu vitatu unaposikiliza hizo nyimbo. Kitu cha kwanza ujue mazumuni ya muziki ni nini. Ya pili, mtindo wa muziki, na ya tatu, mazumuni ya maneno ya wimbo.
muziki
Na tuone ya kwamba muziki hiyo na filamu ni vitu ambavyo viko kwa pamoja sana. Filamu inaharibu watu, muziki nao inaharibu watu vile vile. Unaona, inaharibu watu vile vile. Fatana na hii muziki ya kidunia vile vile ni muziki ambayo inaharibu kizazi hiki. Unaona, muziki ya kidunia siku hizi ni muziki ambayo inaharibu kizazi hiki. Utakuta gisi wanavaa katika nyimbo zao huko, utakuta wasichana wengine nao wanapenda wanunue mavazi kama ile, wanunue mavazi kama ile ile ambao wanacheza wanafanya show katika maukumbi mbalimbali. Unaona, nao kizazi wasichana wakiona vile nao wanapenda wanunue nguo zile, na wajui kama zile nguo ni wanamuziki tu wanazivaa siku ile tu wafanye nayo show na kisha wasizivae tena, lakini hao hawajui vile. Unakuta vizazi vya siku hizi vinaenda vinaharibika na imani ya upotovu kabisa. Unaona, na hii kidemokrasia ambayo ilitukuia sheria za ubinadamu njo kabisa inaenda ina kuharibu tena vizazi vya siku hizi. Inaharibu tena vizazi vya siku hizi. Wandugu wapenzi, hiyo ilikuwa tu ni machache ambayo nilipenda kugusia tu siku ya leo kulingana na mada yetu siku ya leo kulingana na muziki vile vile. Muziki, Mkristo kutizama muziki sio dhambi kabisa, kutizama muziki sio dhambi, lakini ujue una mazumuni gani kusikiliza huo muziki, eza kutizama hiyo muziki, unaona. Maana kuna music zingine hauwezi ukatizame kwenye watoto wako pale, eza kifamilia iko pale, muziki ya siku hizi haiko vile tena. Na wengine ambao wanaimba hata nyimbo za Injili wanaanza vaa vibaya, unaona, wanaanza vaa vibaya kabisa. Watu wanashindwa kujiuliza ni kitu gani, wanashindwa kujiuliza ni kitu gani hivi. Na utakuta wengine ambao wanaimba nyimbo za Injili, sijui kama wanaimba ni kufanya biashara kama ni kitu gani, kwa sababu utakuta ukifuata maneno ambao inaongelewa mule, ujumbe ambao wanatoa katika muziki yao ile, hakuna hata moja kabisa ya muhimu ambayo iko naingia mtu masikioni. Unaona, hakuna. Hakuna. Ukifuata miziki tena ya dunia utakuta hakuna hata mafunzo tena. Hakuna mafunzo. Hiyo njo ajali ambayo tuko tunaongelea, maajali ambayo tuko tunaongelea. Na vile vile ni vitu ambao wanapandikiza watu kabisa ndani ya vichwa vyao. Na vile vile tunajua muziki wa kidunia, muziki wa injili vile vile ni muziki ya injili. Kama muziki wa injili ilitoka, kwa sababu gani? Ilitoka ni kwa sababu ya kutawanyisha kwanza Ukristo duniani vile vile. Ya pili ni kumrudishia Mungu utukufu na kufanya vile toba ya zambi zetu. Unaona, kufanya toba ya zambi zetu. Lakini tunaona muziki wa siku hizi ya watu wa moja haiko vile. Unakuta mbele alikuwa anapiga mzuri, lakini siku hizi anakuwa vingine vingine.
ya leo. Hiyo ilikuwa.
Basi nakutakia Siku njema popote pale ulipo.
Siku ya leo.
Basi tutazidi kuwasiliana siku nyingine katika vipindi vyetu vya wiki ambao vinakuja huko mbeleni. Kama haujawahi kujiunga katika channel yetu, ujiunge au subscribe channel yetu uanze pata vipindi vyetu vya wiki kila wakati ile, na ulike na vile vile ucomment tupate maoni yako vile vile. Basi barikiwa popote pale ulipo. Bye bye.